Mheshimiwa Waziri Nape amesema hayo wilayani Karatu mkoani Arusha wakati anapokea taarifa ya utekelezaji wa zoezi hilo inayoonyesha kuwepo kwa baadhi ya watu wanaohujumu miundombinu ya anuani za makazi.
Uharibifu na wizi wa miundombinu ya anwani ya makazi katika barabara kuu ya Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, imekuwa ni changamoto na itakuwa ni vyema serikali ikatunga sheria ambazo zitakuwa ni kidogo ni pino, kwa maana kuwa kali, ni kwa sababu ya mambo ya vyuma chakavu, na wengine wana evil mind ama ushetani tu wa kupinga maendeleo ya serikali.
Kuna jambo lazima tulifanye, jambo la kutunga sheria itakayosimamia huu mfumo namna unavyoendelea. Sisi huku juu tuko kwenye mchakato wa kutunga sheria ya jumla ya nchi nzima. Itabidi tukaze kidogo, kwa sababu zoezi hili limetumia fedha na muda na rasilimali nyingi za nchi yetu. Tusipo banana, inawezekana hii kazi ikawa bure, kwa sababu watu wanaweza wakautumia vibaya. Lakini mamlaka za serikali za mitaa, si vibaya kutunga sheria ndogo kulingana na mazingira yenu ili kuulinda mfumo huu na uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika. Vizuri tukajikita tukaanza sasa kutunga. Maana mimi najua pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika Karatu, mwenyekiti hapa amemumunya maneno, haikuwa kazi rahisi. Kuna maeneo mengine watu wanang'oa vyuma na Karatu ipo imetokea. Sasa tusipokuwa makini, watu wanaweza wakaturudisha nyuma, tukadhani tumemaliza, kumbe kuna watu wana akili mbovu tu wakaamua kufanya fujo. Kwa hiyo hili la kwanza nataka niwahakikishieni, sisi huku juu tutatunga sheria, lakini huku chini si vibaya kuamua kutunga sheria ndogo zitakazolinda huu miundombinu kwenye maeneo yetu. Na kwa sababu ni vyuma, ni vifaa vinawekwa, vinaweza kwa namna moja ama nyingine vikaharibika. Sio tu lazima mtu abomoe, vinaweza vikaharibika. Kwa hiyo lazima tuwe na namna bora ya kufanya matengenezo ya mfumo ili mfumo uendelee kuwepo, udumu kwa ajili yetu, watoto wetu na wajukuu zetu.
Awali mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo na baadhi ya watendaji wanaosimamia zoezi hilo wakazungumzia hatua iliyofikiwa.
Zoezi hili kwa kweli linaenda vizuri. Kipekee pia ni washukuru waheshimiwa madiwani, ambapo tulivyo baada ya elimu nao tuliungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanashiriki.
Kwa mkoa wa Arusha, kwa kuwa tumefika hii asilimia 108.62 ya utekelezaji wa zoezi hili, hatutalala. Tutaendelea na zoezi la verification physical data cleaning pamoja na hayo niliyosema yote.
Karatu ni miongoni mwa wilaya ambazo zinatarajiwa kuwa za mfano katika utekelezaji wa zoezi hilo la anuani za makazi.